Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, sisi kama wakazi wa Pwani tuna kazi ngumu sana katika mji huu ambao tunatakana tushirikiane kwa kila jambo. Sasa hii tunaona ndugu zetu wa mkoa wa mikoa yote, ambao tumemwona dada yetu Aisha Jumwa juzi anazungumza ndani ya bunge ya kwamba kuwa haina haja ya referendum, lakini tunaona anatumiwa mbunge wa Kwale mbunge wa Kwale ule mwanamke mwenzake anamkejeli Bi Aisha Jumwa. Lakini sasa tunajiuliza sisi, kwa nini watumie mpwani kwa mpwani katika fikra hizi za kupingana? Kwa hiyo sisi tunawaambia jamani, Bi Zulekha aache mchezo huu wa kuwa kumkejeli Bi Aisha Jumwa. Si yeye bali anajimaliza. Leo shida alizonazo ndani watu wa Kwale hajazitatua Bi Zulekha, yuwataka kuja kumjibu Bi Aisha Jumwa. Hawezi kumkejeli Aisha Jumwa. Pili, ndugu zangu, mimi nawaambia, tunamwambia mbunge wa Mvita, mbunge wa Mvita, yale mambo yalikuwa kwa 1900 hayaache. Sasa hii watu wako kwa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani aanze fresh kuliko kuleta mambo haya ambayo sio kwa na kimsingi. Leo tunaona mambo ambayo yanaendelea ndani ya Mombasa. Wabunge wote ukaenda kuuliza waambiwa wameenda umra, wenda umra na nyinyi mwatudhulumu jamani. Hii sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Viongozi wa pwani ni lazima wawe na mshikamano mmoja, wawe wote wanaonana na imani na mwezi wa Ramadhani, lakini wabunge tulionao sisi hawana imani hata kidogo ndani ya Mombasa. Hawana imani na watu wao. Lakini watafanya imani Ramadhani, kisha Ramadhani watudhulumu pale pale. Tatu, sisi tunasema kesho ni siku ya wanahabari, lakini tunaona vyombo vingi vya habari katika mwambao huu wa pwani havielimishi umma. Vyombo vingi havielimishi umma, bali vyalaza umma, vyafanyia kazi wanasiasa. Sisi tunawaambia watu wa Media Council, watu wa Media Council, hatuwaelewi nyinyi, mnakaa ofisini lakini huku mnawabana wanahabari tulionao ndani ya Mombasa kuwa tutakapozungumza jambo fulani mnawaambia nyinyi mtawachukulia hatua. Sasa nyinyi Media Council hapa pwani mwafanyia kazi wanasiasa ama mtatuacha huru na sisi wachangiaji? Kwa hiyo tunawaambia watu wa Media Council lazima kesho mtembee katika vyombo vya habari tujue nyinyi yale malengo mlionayo, kwa sababu ndani ya Mombasa vyombo vya habari havijaelimisha umma vile inavyotakikana, hamna, bali vyafanyia kazi wanasiasa. Na hili tunalizungumza pia upe kwa wanasiasa wanafanyiwa kazi na wanahabari walioko ndani ya Mombasa. Kwa hivyo mwananchi atafaidika na nini? Kwa miaka 10 zote idhaa hizo utasikia miaka 10 idhaa wananchi afaidika na nini? Mwananchi hafaidika na lolote. Mwananchi anaposema lolote matatizo ya maji hashughulikiwi na chombo cha habari kiko hapa. Na unapozungumza watu wa Media Council, nyinyi huwa mmejificha. Kwa nini mjifiche ofisini ninyi watu wa Media Council? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.